Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mheshimiwa Spika, katika kuendeleza ushirikiano wa nchi nyingine katika kushughulikia masuala ya maafa ikiwemo nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kusaini mkataba wa kuanzisha kituo cha huduma za binadamu na operesheni za dharura cha kanda ya SADC. Hapa lengo ni kuanzisha kituo hicho ili kusimamia utoaji wa huduma na misaada ya kibinadamu kwa nchi wanachama. Hii ni kutokana na ukweli kwamba masuala ya majanga hayana mipaka na hayana muda na yanahitaji jitihada za pamoja katika kuyashughulikia. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka katika kuendeleza uhusiano wa nchi nyingine, hivi karibuni nchi yetu imeungana na mataifa mengine duniani kutoa misaada ya kibinadamu kwa nchi zilizopatwa na maafa makubwa yaliyosababishwa vifo na majeruhi, pia uharibifu wa mali na mazingira. Nchi hizo ni pamoja na Malawi iliyokumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Freddy kilichotokea tarehe 13 Machi 2023 na nchi ya Uturuki iliyokumbwa na tetemeko la ardhi mwezi Februari mwaka huu. Misaada iliyotolewa kwa nchi ya Malawi ni pamoja na mahindi tani 1000, mablanketi 6000, mahema 50, fedha taslimu shilingi milioni 705, dawa za binadamu na helikopta 2 kwa ajili ya kusaidia uokoaji. Aidha, fedha taslimu dola za Marekani milioni 1 zilitolewa kwa ajili ya nchi ya Uturuki. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya wajumbe 555 wa kamati za usimamizi na maafa na waratibu wa maafa walipata mafunzo kuimarisha uwezo wa utendaji katika mikoa ya Arusha, Morogoro, Kilimanjaro, Lindi, Mtwara na Singida. Aidha, jumla ya wavuvi 344 katika mwamba wa Ziwa Victoria na vijana 40 wa kujitolea katika mikoa ya Dodoma, Iringa, Songwe na Tabora walipata mafunzo ya uokoaji yaliyowaongezea uwezo wa kukabiliana na maafa kwa wakati. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itaendelea na ujenzi wa kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa hapa jijini Dodoma, kuimarisha maghala ya vifaa vya misaada ya kibinadamu kwa kuongeza vifaa vya kuendelea kutoa misaada kwa waathirika wa maafa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.